Unto Galilee, and find Philip, and said unto them, "Follow me."
Yes. Uh-huh. Mhm.
Verse 44, the Bible says, "And now Philip was of Bethsaida, the city of Andrew and Peter."
Mhm.
Verse 44, the Bible says, "Philip found Nathanael and said unto him, We have found him, of whom Moses in the law and the prophet did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph."
Mhm. Mhm.
46, the Bible says, "And Nathanael said unto him, Can there any good thing come out of Nazareth?
Mhm.
Philip said unto him, Come and see." The verse 47, the Bible says, "And Jesus saw Nathanael coming unto him, and said of him, Behold, an Israel indeed, in whom is no guile."
Mhm. Mhm.
Verse 48, the Bible says, Nathanael said unto him, Whence knowest thou me?
Mhm. Mhm.
Jesus answered and said unto him, Before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee.
Mfalme wa falme, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya mamlaka yako. Nena nasi, nena na moyo wetu. Nimeshuka Bwana ili ukainuliwe. Pokea sifa na utukufu, uwezo na mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchana huu wa leo kuna jambo ambalo lipo ndani ya moyo wangu, nataka nikazungumze na mtu.
This afternoon, there is one word I have inside my heart that I want to speak to everyone.
Na natamani sana tutakapoondoka mahali hapa,
And I'm really happy that as we are going to step out of this place,
wacha Mungu wetu akaonekane.
let the God of heaven reveal in our life.
Ujumbe wangu wa siku hii ya leo ni kwamba Yesu ameonekana.
My message today is that Jesus is already revealed.
Ujumbe wangu wa siku hii ya leo, maisha yako imebadilika.
My message today is that the life of a Christian believer is already changed.
Because the Bible says
Kwa sababu Biblia yasema,
kwamba Nathanieli akauliza,
because the Bible says that Nathanael asked,
ili mtu akaulize jambo,
for somebody to ask a question,
kuna kitu ambacho anaona na anasikia na anaona kwamba haliwezekani.
is there anything that somebody had or seen that is not possible?
Na ndio maana nimekuja na ujumbe wa leo
That's why today I've come with this message.
ambalo linasema kwamba Yesu ameonekana.
The message says, the message that says Jesus is seen.
Umejaribu biashara lakini haiendi sawa.
You have tried doing business,
Umejaribu huduma lakini haiendi sawa.
you have tried to preach and proclaim the gospel.
Umejaribu mambo mengi lakini hazifiki mwisho.
You have tried so many other things but have not succeeded.
Ndio maana niko hapa mchana wa leo nikamwambie mtu kwamba Yesu ameonekana ndani ya maisha yetu, kwamba Yesu ameonekana ndani ya biashara zetu.
That's why I'm here today. That Jesus has already revealed in our life. That Jesus has already revealed in our business.
Tumekuwa tukijaribu lakini hatusongi.
We have been trying, but we have not made any.
Tumekuwa tukiomba lakini hatujibiwi.
We have been praying that day, but there is no answer.
Tumekuwa tukiweka pesa lakini hazitusaidii.
We have been saving our money,
Lakini siku ya leo Yesu ameonekana.
but today Jesus has revealed.
Maana Nathanieli anauliza, je, kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka Israeli?
That's why Nathanael is, and that's why Nathanael is asking, is there anything that
Kunaye kitu inaweza ikatoka Nazareti?
Walisema kwamba hautaimba tena, lakini leo Yesu ameonekana na yuko hapa.
Others have said that you cannot hear. But today Jesus is here today.
Walisema kazi yako haitakusaidia,
Others have said that your job cannot help.
lakini leo Yesu ameonekana.
Today Jesus has
Yesu ameonekana.
and is going to change.
Alipoteza matumaini, akasema kwamba je, kuna kitu kizuri kinaweza toka?
Whoever has lost hope, whoever has no confidence,
Najua unafanya biashara ndogo ndogo, unauliza kwamba biashara hii anaweza akasimamisha ndoa.
somebody is in asking question whether
Mwingine anauliza kwamba ninafanya kazi ndogo, inawezekanaje nikajenga nyumba?
others are questioning I might be able.
Tuko hapa kukuambia kwamba Yesu ameonekana.
Amen. We are here to tell you that
Yesu ameonekana.
Jesus
Yesu ameonekana.
is already.
Maana alipomwona, alipomtazama kina Filipo akija, hakuongea na Filipo, hakuongea na Filipo, maana Filipo alikuwa na ushuhuda tayari.
And when Jesus saw Philip and he didn't speak unto them. He didn't speak unto Philip. Philip already had a testimony.
Akamtazama yule Nathanieli, akamwambia habari zake, kwa sababu yeye ndiye hakuwa anajielewa, kwa sababu yeye hakujijua.
And Jesus looked at and he said unto him, because Nathanael was because he didn't know himself,
Yesu anamwambia habari zake, anashtuka, anajiuliza, huyu mtu amenijuaje?
Jesus speaks unto Nathanael. And Nathanael was surprised. How did he know?
Huyu mtu ameelewa mambo yangu aje?
How did he know my message?
Kwa sababu mimi siamini kama kuna nabii ambaye anaweza katabiri maisha yangu, lakini kwa sababu ni maandiko ambalo liliandikwa na manabii wa Mungu, wakasema kwamba mwana atazaliwa, mwana atateswa, mwana atadhihakiwa, ili mimi nikapate uzima.
Because I don't believe whether there is a prophet who can prophesy my life. But because the Bible says, because already the Bible was that the child will one of, Amen.
Uzima huo tunaupata leo hapa.
Amen. The same life you are going to.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nilipoingia hapa jana, wiki hii sijakuwa Nairobi,
When I stepped here yesterday, this week I've not been here in Nairobi.
nimekuwa nikifanya kazi ya mikono yangu, lakini nilipoingia hapa jana, tulipokuwa tukiabudu, nilikuja nikasimama hapa na nikasikia kitu inanidunga kichwa, nikasikia kitu inanidunga kichwa, kuna kitu ilikuwa inanidunga kichwa, nikasikia kitu inanidunga kichwa.
I've been walking around and but when I stepped here, when we were worshiping, and he stepped forward onto the pulpit, he had the power of God touching. The power of God touching on his forehead. On his forehead he had something that came.
Niliposimama hapa na kuangalia juu, nikaona kitu kadogo ambacho kinakaa kiko na macho, inakaa inatuona vizuri.
And when he looked up, and he saw something and he saw something small, which is seeing us, looking up.
Nilipochukua kile kitu pale nikaligusa hivi, lilianguka hapa likapasuka.
When he took us, and he, Amen.
Wale tulikuwa nao hapa waliona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukajaribu kuiangalia inakaa nini.
And when you looked on this,
Sijaiona mnyama kama ile niliona, maana ilikuja ikasimamishwa hapa katikati.
I have never seen something like this. Because it was already here.
Nilipoigusa ikaanguka.
And when I bite it down,
Jinsi ilianguka nikajaribu kuipanguza, nikasikia mkono wangu unawasha, mkono wangu unawasha, nikaipanguza.
when it fall down here, my hand was shaking because when I tried to wipe it away, amen. When I wiped it away, today early in the morning, when I came to open, the same thing was there, was just on the doorstep.
Leo asubuhi nikikuja kufungua, kama lile lile tu nikaipata pale kwenye mlango. Sijaelewa ni jambo gani, maana ile nilijaribu kuiangalia inakaa ile bat, inaitwa bat ama inaitwa nini?
I wasn't able to understand what was happening. Because when I tried to check on it, I was...
Ile kitu wewe inakaa miguu juu kichwa chini kwa miti.
Amen.
Inaitwa nini? Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living.
Lakini neno la Mungu likaniambia kwamba utakapoingia kuhudumu, wewe waambie kwamba nimeonekana.
The Bible says, when you step forward and to declare the message, declare unto them and speak.
Wao tayari wameniona. Viti ziko wazi kwa sababu Yesu ameonekana.
Because Jesus
Hawawezi waruhusu watu wapokee kwa sababu Yesu yupo.
can never.
Lakini leo
Amen.
tunawaita kwa majina zao.
Call them by their name, but they have to
Lazima wapokee, wamwone Yesu, wajue kwamba Yesu yuko hapa na anafanya.
understand that Jesus, praise the name.
Haleluya, haleluya. Yesu hawezi, yani Mungu wako hawezi akapigwa vita kama haonekani.
When Jesus
Sauti ikaniambia Yesu ameonekana Mwengenye, Yesu ameonekana Mwengenye.
the Bible, Amen. Amen.
Ndio maana utaona maajabu, ndio maana watatega mitego, ndio maana watakuwekea vita, ndio maana watakuchukia.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu Yesu ameonekana, watarudi wapokee baraka zao kwa jina la Yesu.
Amen. Because already Jesus Christ has been received, they will come back to receive their blessing.
Haleluya, haleluya,
Praise the name of the Lord.
Watatuma mikuki na mishale, lakini kinachonifurahisha, neno la Mungu linasema vita sio zetu, vita ni zake.
Others will speak evil, but what surprises me, the Bible says, the fight surrender the fight, fight
Vita sio zetu, vita ni zake.
belongs to Jesus.
Leo hii tuko hapa,
Today, we are here.
lakini kuna mtu
There is somebody who has no hope to move,
haoni kama tunaenda. Kuna mtu anaona kwamba hatuendi.
who is seeing that we are.
But I want to tell you today kwamba Mungu wetu ameonekana, kwamba Mungu wetu ameonekana.
Amen. But I want to tell you today that our Jesus has,
Watu watakuja wakafanye zile vitu tunataka kufanya, kwa sababu watakuwa wanatamani Mungu wetu.
people can do whatever because they will desire our
Watu watakuja watu wakuwe msaada kwetu, kwa sababu wanatamani Mungu wetu.
people will come and be our because of our today.
Leo hii kuna watu watakupenda, si kwa sababu wanafaa kukupenda, lakini kwa sababu ya Mungu wako.
And there are people will love you, not because the way you are, because of your Jesus.
Filipo akamwambia, wewe twende ukaone.
Philip said, let's go and see.
Kama leo Pastor Dani nakwambia, amini Yesu muone leo.
As today I speak, trust in the God of heaven.
Haleluya, haleluya.
Amen. Praise the name of.
Hilo ni ndege tu limewekwa hapo, ndege tu linawekwa hapo, vitu fani fani vitawekwa, lakini kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, lazima ataonekana.
Those are only birds that have been put. Those are funny things that, but because we trust, he has to be seen in our life.
Wanasema kwamba kanisa imemaliza miaka 10 haijajaa bado.
Others have said that the church is already 10 years, still no member.
Watasema kwamba kanisa imemaliza miaka 20 lakini bado haijajaa.
Others have said it's already 20 years. There is no people.
Sina haraka ya kujaza kanisa.
I am not in hurry to be members because
Kwa sababu gani? Mungu akamwambia Sara na Ibrahimu, nitakubariki mwana baada ya miaka 25.
the Bible, Jesus said unto Sarah and Abraham that I will bless after 25 years.
Sina haraka, sina haraka.
Amen. Amen.
Tell your neighbor, sina haraka, sina haraka, sina haraka.
I'm not in hurry. I'm not in hurry. I'm not in hurry.
Sara baada ya miaka 25, baada ya miaka 25, Sara anachoka, anachoka, anasema mume wangu, mume wangu, ninakupenda, lakini kwa sababu naona Mungu hatatenda ahadi,
And Sarah, 25 years old, after 25 years, Sarah was praying, my husband, my husband, I love you. Because God has not done it.
yaani kwa sababu naona hii ahadi ya Bwana haifiki, niruhusu nikupatie Hagai,
Because God has not done it. Allow me to give you a Hagar.
niruhusu nikupee Hagai ili akakuzalishe mtoto, akakuzalie mtoto.
Allow me to give you a servant so that you can bear you a child.
Lakini Mungu anasema nilichokiahidi juu ya maisha yako, chochote nilichokiahidi juu yako, chochote nilisema juu ya maisha yako, jinsi nilivyopanga juu ya maisha yako, itachukua miaka 10, itachukua miaka 20, itachukua 30, lakini hautakufa pasipo na kuziona.
But the Bible says, God speaks unto Sarah that whatever I prophesied on the same I have plans I will take that, but you will not die before I reveal myself.
Haleluya!
Praise the name of Praise the name of
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Filipo anakaa, yani anaangalia hii njaa ambayo tuko nayo.
Philip sits he looks on his this anger that we have. Amen.
Anaangalia
He looks on his colleagues and the entire the anger that is around us.
hii njaa ambayo iko kwetu, hii njaa itaishaje?
How shall it end?
Itaishaje?
How shall it end?
Nikiangalia ndugu yangu mkubwa
When I look at my elder brother, has no job.
hana kazi, nikiangalia dada yangu hana kazi, nikiangalia ndugu yangu mwingine wa kando naona hakuna kitu kizuri, lakini neno linasema kwamba mfalme atazaliwa Nazareti.
When I look at my younger has no employment. When I look at the other brother, he has nothing. But the Bible says that the king is going to be born in us.
Mimi sioni kama ni kweli, mimi sioni kama ni kweli, maana tumezoea kusikia wafalme wanazaliwa kwenye palace.
I don't see whether I can't witness whether, but we use, because we used to kings are born in the places of palace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza akaamini kama rais wa nchi ya Kenya anaweza akazaliwa Korogocho.
There was nobody was. Amen.
Hakuna mtu anaweza akaamini rais wa Kenya hii anaweza akazaliwa Kibera.
Amen. There is nobody who can believe that the president of Kenya can be born in Korogocho.
Lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu, atazaliwa popote pale, atazaliwa popote pale.
But because it's the will of God, God is able to the king has to come.
Neno la Mungu linasema Yusufu anaota ndoto, anasema kwamba nimeona
The Bible says, and Yusuf And when he spoke his message unto his brothers,
Waamini. Lakini kwamba kumbe alinena na watu ambao hawakutaka hivyo.
because he spoke unto the wrong people,
Lakini kwa sababu kusudi la Mungu lazima itimie.
but because the will of God has come,
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka kwamba wakamuuza,
because the Bible says, the Bible says, and they sold Joseph.
lakini alipofika kule aliuzwa.
When he stepped into the place,
Badala ya kufungwa ndani, akaaminika na mfalme.
and when he, Amen,
Yaani hata kama unafaa kukufa leo, Mungu atasababisha kwa sababu ya mipango yake ukaaminike na watu ambao hawapaswi kukuamini.
Amen, Amen,
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Najua vitu vimezama ndani yako.
I know there are so many desires inside your heart.
Ninajua kuna vitu vimekufa ndani ya maisha yako.
Others have faded inside your life.
Lakini nataka nikwambie leo kwamba Yesu ameonekana.
Today I'm speaking to some. Jesus has already been.
Kwamba Yesu ameonekana.
Jesus has already been.
Nyumba haungejenga unaenda kujenga.
The house that you are not able to build, the business that you are not able to start.
Biashara haungefanya unaenda kufanya. Ninakutuma kwa nafasi yako, enda.
I speak somebody.
Ninakutuma kwa nafasi yako, enda.
I speak today.
Sioni mtu akienda. I don't see somebody going.
Amen.
Sioni mtu akienda.
Somebody is not going to receive.
Sioni mtu akienda hapa.
Amen.
Yesu wa Nazareti ameonekana.
Jesus has
He has been seen.
been revealed.
Watu wanashuhudia kwamba tuliyesikia habari zake, yule Musa alinena juu yake, yule manabii walinena juu yake, tayari nimemuona, nimemuona.
These people witness, and they have the message. The same person that Moses spoke, the same person the prophets prophesied, already have seen. I've seen.
Waliposikia habari za Yesu,
And when they heard the message of Jesus Christ,
wale wanasheria wakateseka ndani ya moyo.
and the lawmakers were hungry about the message.
Do you know how watu ambao wanaweka sheria?
Those lawmakers,
Do you know these people? Ni watu ambao wanatupangia maisha tuishi leo.
the lawmakers are the one who strategically determine our life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakaanza kuteseka ndani ya mioyo zao.
And the Bible says that there was starvation inside their heart.
Wakaenda kwa Herode.
And they went on to King Herod.
Wakamwambia mtu huyu, umati unaongezeka kila siku nyuma yake.
And they said unto Herod, and this person, people, the crowd are increasing daily.
Umati inaongezeka kwake kila siku.
The number of people is increasing daily.
Tutafanyaje tujue kwamba yeye ndiye aliyetabiriwa?
What shall we do to know if this person was revealed?
Haleluya. Kumbe wataona kama umati na kufuata.
And when they saw people following Jesus,
Waende kwa waganga na wachawi na waulize, uliniambia nitoe mbuzi na kondoo asitajirike,
even if they go to the witchcraft and wizard and ask them, you told me to bring up my goat or my donkey unto you.
mbona anasonga?
Why do I see him?
Mbona anasonga?
Why do I see him?
Nilipoona ile kitu hapa
When I saw the same thing here, when I tried to pick it out, I was feeling like my hand
nikiitoa, nilikuwa nasikia mkono inachemka, mkono inachemka.
has a higher tension.
Hawa watu wanakuja leo, kesho hawako, si kwa kupenda kwao.
Those people who attend the church today and tomorrow they are not there. It's because
Wale wanakuja kanisa leo, kesho hawako, si kupenda kwao.
those people who come today and tomorrow they cannot be able, it's not because of their will.
Wanatamani sana, hata leo ukiwatafuta wanasema nilishikana tu,
It is their desire even today you try to
nilitamani leo nisikose ibada, lakini kwa sababu kuna mitego
they feel like to come. Because of the wickedness of the devil,
hawawezi wakafika.
they cannot be able to come.
And you know why hawafiki?
And do you know why they don't come?
Because we are asleep.
Kwa sababu tumelala.
Tumelala.
We are asleep.
Viongozi sisi tumelala.
We as leaders are already asleep.
Na kanisa pia tumelala.
And even the entire church is asleep.
We don't pray.
We don't pray.
At the moment adui anaingia kanisani kupanda mabegu zake,
And the moment our enemies rise and stretching.
we have to pray until we get in here in the morning.
Amen. Amen.
Because kama anapanda vitu anapanda usiku.
Because our enemy is trying to put his level his things on.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We have to pray.
We have to pray.
We have to pray.
Amen.
Unajua leo hii
Do you know that today,
ukiitwa kazi kesho Nakuru,
if you are called to a workplace in Nakuru,
uambiwe fika saa 11,
and you are told to come at 5 a.m., you make your way to Nakuru today.
you will start your journey today. Hallelujah.
Amen.
Ukiitwa kwamba uende Kampala, Uganda
If you are called today to go to Uganda,
on Tuesday,
you are supposed to attend on Tuesday,
utaanza safari yako leo ili usije ukachelewa kwa muda ambayo uliambiwa ufike.
you will start your journey today, so that you cannot be late on the time you are.
Do you know kwa
We didn't came right on time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
As Pastor Dan here, kama mimi hapa,
Amen. Me as Pastor Dan,
siku ambayo ninaamka mapema kuliko siku zote ni Jumapili.
the day I wake up early is only on Sunday rather than any other day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
As Pastor Dan,
Yeye kama mtumishi Daniel.
and that was a decision that I make myself with a covenant with God.
Na huo ni uamuzi ambao alifanya yeye mwenyewe.
As Pastor Dan here today,
Yeye kama Pastor Daniel siku hii ya leo.
niko na kazi ambayo ilikuwa nianze jana iishe leo.
Amen. He had a job that was to begin yesterday and to end today, but he stepped aside and is here in the church today.
But I told that man, nikamwambia, I don't work on Sunday.
And he said, I sifanyi kazi siku ya Jumapili
Kwa sababu haiwezi kaisha Saturday.
because the job cannot end on Saturday.
Wacha nianze Monday.
I will begin it on Monday.
Akaniambia, by the way, niliona jina lako inakuja Pastor Dan.
And he spoke unto her and said, instantly I saw that the message of the phone call read Pastor Daniel.
Is the same man that want to see, is the one following me right now.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know why your bosses commands you?
Je, unajua kwa nini unaamrishwa?
Kwa sababu unaye tajiri ambaye umemwacha,
Because you have the wealthy king that you have left aside.
alafu unamfuata tajiri ambaye hana chochote.
And you are following the earthly wealthy kings.
Tajiri wetu wa ulimwengu hatutawafuata, watatufuata
The earthly kings and wealthy men are supposed to follow us, not we to follow them.
kwa sababu wataogopa kutulose.
Because they have to fear losing we as people.
Kunaye kwa maisha yako, nataka uangalie leo
In your life situation, look at it.
around your surrounding,
Just, amen.
angalia tu mazingira yako, jinsi unavyokaa,
Just look around your life and
angalia marafiki zako wote.
look at your friends that are around you.
Kama hakuna mtu ambaye anaogopa kukupoteza,
If there is no anyone who fears to lose you,
then haujakutana na huyo Yesu.
then you have not met the true Jesus.
Haleluya!
Amen.
Kama hakuna mtu anaogopa kupoteza uhusiano wako na yeye,
If there is no anyone who fears losing a relationship with you, you have not seen the truth.
haujamuona Yesu. Haujamuona Yesu.
You have not seen the truth Jesus.
But ukiwa na watu wanaogopa kukupoteza, it means your God has been tested and seen.
But if you have men who fear losing you, it means inamaanisha kwamba uko na watu ambao Bwana wako ashajaribiwa na ameweza.
Hallelujah.
Amen.
If you've seen God,
Iwapo umemuona Yesu,
you will not come to church saa 4.
huwezi kuja kanisani masaa ya saa 4 asubuhi.
And as from now,
Kwanza kwamba kuanzia siku ya kuanzia saa hii na dakika hii, yeye hivi.
kuanzia saa hii, kama kuhani wa hapa, I just beg you in the name of Jesus.
Amen. Na kusihi kwa jina la Yesu Kristo.
Kama saa 3 itafika kama hujafika,
If 9 a.m. will be the time that you will not be able to arrive on the church,
please just stay at home. Just stay at home.
kwamba nakusihi ukae mbali.
Just stay at home.
Nakusihi ukae mbali.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because God that I know today,
Kwamba yule Bwana ambaye namjua siku ya leo,
I don't want to play games with him.
sitaki kuwatembeleza nije nikajuta.
I don't want. Yani mimi namuheshimu, namuogopa hivyo tu.
Amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you know you are living, yani unaishi mbali.
If you know you come from far, there are other people sleep here.
Kuna watu wanalala kanisani si kwa sababu hana nyumba, si kwa sababu hana gari, si kwa sababu hana chakula, lakini kwa sababu anajua ule Mungu amemtoa.
It's not because they don't have a house, because they don't have a car. It's not because they don't have food. It is because they desire Jesus.
Haleluya, haleluya.
Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Mbona ukajihisi kwamba umefika?
Why do you feel that you are comfortable?
Mtu ambaye amefanikiwa na nyumba na gari anarauka mbele yako.
When somebody who has already been revealed and he has wealth, a vehicle and a house already wakes up early before you.
Tunaenda wote pamoja, tunaenda wote pamoja.
And we are facing the same journey. And we are on the same direction.
Hatuhitaji kuexplain, because the Bible says in the book of Mark chapter number 16 verse number 3
We don't need to explain ourselves. Kwa sababu Biblia yasema kitabu cha Marko Mtakatifu mstari wa 16 sura ya 16.
kwamba wale wanawake wakasumbuka moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Wanawake wanasumbuka moyo,
The Bible says, and the desire of the women,
wanasema tunaenda kwa kaburi ya Yesu,
and they were like, they need to go to the place of, and the time that we are going, when they desire to go to the tomb of Jesus,
lakini hii masaa tunaenda hatutapata mtu wa kutusaidia kuondoa jiwe. Lakini wanapofika wanakuta jiwe limeondolewa kwa milango
and when they stayed there, and when they stayed there, they found a big
na kuna mwanaume amekaa hapo kando, anamwambia kwamba haukuhitaji wale watu waondoe jiwe, kwa sababu mimi siko kaburini tena, niko nje.
at the front of the tomb, and they asked, Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
If you want to see him,
Iwapo unataka kumkuta yeye,
obey him.
jaribu kumtii.
Obey him.
Jaribu kutii.
If you want to see him, put your trust in him.
Iwapo unataka kushuhudia shuhuda zake, weka imani yake kwa Mwenyezi Mungu.
If you want to see him, believe in him.
Iwapo unataka kuyaona, umwaminie Mwenyezi Mungu.
If you want to see him, trust in him.
Iwapo unataka muamini Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Wakati mwingine ninashangaa watu ambao wanafaa kukaa chini na kula na kukunywa,
Other times I try to question myself that members who are supposed to sit down and drink,
you find them lying down crying to God.
unawapata wao ndio wameketi chini, wametambaa chini wakimuomba Mwenyezi Mungu.
Then you ask yourself,
Tena unajiuliza maswali wewe mwenyewe kwamba wanahitaji nini tena?
what do these people need? Because they have good house, they have cars, they have everything that man could desire having.
Iwapo wana nyumba nzuri, wana magari mazuri, wako na vitu vizuri ambavyo mwanaume anahitajika kwa maisha ya ulimwengu,
But they still cry.
lakini bado tu wanamulilia Mwenyezi Mungu.
Look at Bishop here last Sunday.
Hebu jiulize mfano wa mtumishi ambaye alikuwa hapa, mtumishi Baraza.
He just sang one song and he started crying.
Aliimba wimbo mmoja na akaanza kutokwa na machozi.
And the same person has good house.
Na yeye mtumishi wa Mwenyezi Mungu ana nyumba nzuri.
Wamekuja wamebebwa na V8.
They were driving a V8
Wamekuja wanauliza kwamba tunaweza tukafanya ibada.
and they were questioning, are we able to?
Because he has the finance.
Kwa sababu yuna fedha
But he still cries.
na yeye bado anahitaji Yesu.
And I see a Pastor Dan, sina chochote,
Amen. Me as an individual person, I have nothing.
but I'm comfortable.
Amen.
I'm very, very comfortable.
Na bado naona niko sawa kimaisha.
As a minister of this altar,
Mimi kama mtumishi wa chumba hili,
we are going to pray to call for those who have been, wale wamefungwa wameachiliwa nyumbani,
and as we are going to pray upon the God of heaven, call those who are back at home,
and they are going to come back.
watakuja.
And as they are coming back,
Na vile wanavyoendelea kukuja,
watakuta kwamba Mungu wetu ashatengeneza kitu mbele.
they will find that already our God has done.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God. Kuna vitu umetamani sana kwa muda mrefu.
There are the things that the desire of your heart needs.
Kuna vitu umetafuta siku nyingi.
There are things that you have tried to find out that you didn't achieve.
But now trust me,
Today, siku ya leo nakusihi uamini Mwenyezi Mungu.
if you see God,
Iwapo utamuona Mwenyezi Mungu,
you will not work hard to find them.
hautashinda uking'ang'ana kupata kile ambacho unahitaji.
They will just call you.
Vitu vyote vitakutafuta na watu watakutafuta.
They will just follow you.
Watakutafuta vyenyewe.
They will just follow you.
Vitu vyote vitakutafuta.
As I said,
Jinsi ninavyosema, and I repeat it here,
na ninairudia hapa, because people always says that kwamba mchungaji akitajirika ni sadaka.
because other people believe that when a pastor become rich is the offering.
I told God, nikamwambia kabla sadaka ya kanisa letu hili
Nilimnena na Mwenyezi Mungu nikamwambia, and when I spoke unto Jesus before the giving of the church.
liweze kunijengea nyumba, lipate kama Mungu mwenyewe ashanijengea nyumba.
Amen. Amen.
And I trust God for that.
Na ninamwamini Bwana kwa jambo.
It will not take long.
Haitachukua muda mrefu.
Raise up on your feet.
Wewe kama muumini kusimama tunapoenda kuomba,
Just raise up on your feet.
simama imara, simama kwa miguu yako.
Raise up on your feet. As we are going to pray,
Jinsi tunavyoenda kuomba,
please make a covenant with God.
fanya uamuzi na Mwenyezi Mungu.
As we began this year,
Jinsi tulianza mwaka huu, nilifanya dhabihu yangu na Mwenyezi Mungu.
I made a covenant with God. Niliongea na kutoka January mpaka December.
I spoke it from
Pili, sitaacha kitu ya mwezi wa kwanza nyuma.
And as I step in the month of February, there is nothing I will leave behind of the month of January.
I will go with it.
Nitaenda navyo vyote.
Nitaenda nayo pamoja.
And I will go with my word and everything.
Na kama wewe pia muumini wa hapa, nataka uamini Mungu kwa sababu ya kitu leo.
And you as a servant, believe in God whatever you want.
Praise be to God.
Praise the name Bwana Yesu asifiwe.
Natamani sana tunapoondoka hapa, let us pray.
I believe in you. As we are going to pray and leave this place, tuamini na tuombe.
Let us pray.
Tuamini hata kule manyumbani tuombe.
Wacha tuambie Mungu jambo.
Let's give our thanks unto the God.
Because it says in the book of Isaiah chapter number 59,
Kwa sababu kifungu cha Isaia sura ya 54 yasema hivi.
ya 9,
59.
the Bible says, I'm not deaf,
Biblia yasema, mimi si kiziwi
neither my hands are not short,
na mikono yangu si mifupi,
but only your sins
kwamba dhambi zenu tu,
ndiyo inatutenganisha.
it's what puts a divide between me and you.
So we have to pray.
Kwa hivyo tunahitajika kuomba.
You know, some people always say that I'm not sinning.
Amen.
Mimi sijafanya dhambi.
Amen. Usije ukajigamba ukijiuliza kwamba mimi sijafanya dhambi.
Every minute, every hour,
Kila saa na kila sekunde
we have to pray and repent.
tunapaswa kumuomba na kutubu dhambi zetu.
Either we did sin knowingly or unknowingly,
Hata kama ulifanya dhambi ukijua ama usipojua,
we have to pray.
tunahitajika kuomba.
You know, kuna watu tunateseka leo
There are the people who are suffering today
kwa sababu ya uamuzi ambao tulichukua.
because of the decision we made earlier.
Tulichukua uamuzi mzuri sana,
We made a right decision,
lakini wale maadui wakaona kwamba tutafaulu,
but our enemy saw that we are going to be successful and they interfered with fight.
wakaingia vitani nasi. But today we are going to tell God
Lakini siku hii ya leo tunapoenda kunena na Mwenyezi
that you told us kwamba vita sio zetu, vita sio zetu, vita sio zetu, vita sio zetu, vita ni zako Bwana.
jinsi ulivyonena nasi, the fight is not out. The fight is not out. The fight is not. The fight is not out. Battle is yours.
Kanisa hii leo, vita za huduma hii sio vita zetu, ni vita za Bwana, ni vita za Yesu, ni vita za Mungu.
This church today. This church today. Every battle that is here, it is the fight of, it is the battle, it is the battle of God.
Fungua tu kinywa chako mpendwa, fungua tu kinywa chako, anza kuomba, anza kumwambia Bwana, ulisema vita sio zangu, ulisema vita sio zangu, vita ni zako.
Somebody open your mouth. Somebody open your mouth. Start praying on call upon the God. That God is spoke the fight. The battle is not mine. It's your battle.
Just open your voice, lift up your voice, lift up your voice.
Fungua kinywa chako. Kinywa, fungua kinywa. Inua sauti yako.
Start praying.
Iliona
Tell God that my battles, I give them unto you.
endelea kunena na Yesu. Bwana, ninawapeana peana inua sauti yako.
I give them unto you. Lift up your voice. Riba ba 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 ba.
Tunapoenda kuomba.
Ai mashandala bayandala basaka. Yesu, tunaomba Bwana, vita kama unavyosema sio zetu, kama vile Bwana umesema vita sio zetu. Bwana tunaomba, Yesu tunaomba, Bwana tunaomba, Yesu tunaomba. Mahala hapa mfalme wa ajabu walisema kwamba hakuna kitu kizuri kinaweza kikaonekana, lakini Yesu umesema Nazareti kuna kitu kizuri kinatoka, kuna kitu kizuri kinatoka leo, kuna kitu kizuri kinatoka leo. Mahali hapa kuna kitu kizuri kinatoka, kuna kitu kizuri kinatoka hapa. Inua tu sauti yako mpendwa, kuna kitu kipya kinaundwa ndani ya maisha yako leo. Kuna kitu kipya kinazaliwa ndani yako. Yesu ninakupenda, Bwana ninakupenda, Adonai ninakupenda, ninakupenda. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe mfalme ajabu, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe mwenye uwezo, hakuna kama wewe mwenye mamlaka, hakuna kama wewe mwenye nguvu. Yesu tuko hapa, Yesu tuko hapa, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Bwana, tuko hapa Adonai, tuko hapa mfalme wa ajabu, tuko hapa Mungu mwenye nguvu, tuko hapa Mungu mwenye uwezo, tuko hapa Mungu mwenye mamlaka. Heshima na utukufu ni wako, mamlaka ni yako Bwana, nguvu zote ni zako Bwana. Kumbuka huduma hili Bwana, katika kila mbegu ambayo limepandwa ndani ya maisha yetu Bwana, kila mbegu ambayo limepandwa ndani ya huduma zetu Bwana, kila neno ambalo limenenwa ndani ya huduma zetu Bwana, tunasimama kinyume nazo, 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 tunasimama kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo. Kila mbegu ambayo ilipandwa Bwana usiku tukilala, kila mbegu ilipandwa ndani ya masomo yetu katika jina la Yesu tunavunja vunja, tunaharibu, tunaondoa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Lord, I decree and declare as your servant, Lord, at this place, Lord, that you gave us to worship you. Everyone that is called upon this altar, Lord, whoever has already put his sacrifice in this altar, Lord, we call him by his name. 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 No matter where he is, no matter what the devil has planned for him, Lord, we call him right now. We call him right now. We call them right now in the name of Jesus Christ. Because, Lord, you never fail. Because, Lord, you never change. Because, Lord, you remain the same. Because you are I am that I am. Because you are the Ancient of Days. Lord, we call them by name. We call them by name, Father. Because you are God. Because you are great. Lord, you are going to deliver them. You are going to deliver them. Lord, you are going to deliver them. You are going to deliver them now. Lord, deliver them now. From every sickness, Lord. I speak against each and every sickness, every kind of disease that are rising against their body. I stand against it now in the name of Jesus Christ. Each and every plant, no matter what the enemy has planted in their life, Lord, you said to Jeremiah that you have a good plan for him. Lord, I know tonight there is a restoration. There is a restoration. There is a restoration. There is a restoration. Lord, there is a restoration. There is a restoration. Lord, there is a restoration. Bwana, kuna urejesho. Kuna urejesho. Bwana wangu, kuna urejesho. Yesu wangu, kuna urejesho. Kuna urejesho Mfalme. Yesu, kuna urejesho. Bwana, kuna urejesho. Mungu wangu, kuna urejesho. Bwana, ninakushukuru. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, I pray for the conference that is in Arusha. Lord, I call upon your name. In that conference, let the sickness be healed. Let the witchcraft of this area, yes, wakiri jina lako. Because you are God. Because you are God. Because you are great. Because you are mighty. Because you are awesome. Because you are mighty. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Apostle Desire, naomba uende kwa ile kona. Mtu wa Mungu, nenda kwa ile kona nyingine. Our mom, naomba usimame kwenye kona hii. I want us to pray. I want us to pray. I want us to pray for every corner of this church. Every corner of this church. Because neno la Mungu linasema kwamba jiwe lililokataliwa, jiwe ambalo lilikataliwa, ndilo lilikuwa jiwe la kutengeneza, ndilo lilikuwa jiwe la kuumba upya. Ninaomba, naomba, nasema kama uko kwenye kona hiyo, Katika jina la Yesu. Neno la Mungu limesema kwamba kilicholiwa na nzige Bwana anairejesha katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa njia ya mama yako kuingia hapa, ulikuwa njia ya familia yako kuingia hapa. Mama yako alikuwa mama yetu hapa ndani. Chochote ambacho adui alipanga kuanzia pale vita yakaondokea, kwa sababu wewe ndio ulikuwa daraja. Akutumie tena kurudi, akutumie tena kurudi, akutumie tena kurudi, akutumie tena kurudisha jamii yako madhabahuni, akutumie tena kurudisha watu wako madhabahuni, akutumie tena kurudisha familia yako madhabahuni, akutumie tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rebecca njoo. In the name of Jesus. Rebecca njoo. In the name of Jesus. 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 Kupitia mikono hii ninaita Patricia. Kupitia mikono hii ninarudisha Patricia madhabahuni. Kupitia mikono hii ninamrudisha madhabahuni. Ninamrudisha madhabahuni. Chochote adui alipanga kinyume na maisha yake, kupitia wewe unakuwa daraja yake kuvuka, unakuwa daraja yake kuvuka, inakuwa daraja yake kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi, kiu la ibada imfuate, kiu la ibada imfuate, kiu la ibada imfuate, kiu la ibada imfuate katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. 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 Jamii hii, familia hii, nyumba hii, kupitia wewe uwe daraja. Uwe daraja. Maana kuanzia leo Mungu wako anaonekana. Mungu wako anaonekana. Nazareti kwako kuna kitu kinazaliwa. Kwenye uso huu kuna kitu kinazaliwa. Katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen. Just pray and tell God that whatever the enemy planted, whatever the enemy has planted, what is Job? Adui anataka kujaribu usije ukamwona Mungu ndiye useme hata kanisa nimejaribu, lakini haiwezekani. Adui anazunguka na wewe kila kona, anasema kwamba nimeona unajaribu, nimeona unasonga, kwa sababu anatamani, anajaribu kufanya Mungu wako asionekane. Nazareti kitu kizuri haikuonekana, lakini habari ilishaandikwa kwamba Mnazareti kuna mtu atazaliwa, Nazareti kuna mfalme anazaliwa. Kwa familia yenu, kwa nyumba yenu, ninakubariki, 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 ninakubariki. Ninaachilia nguvu za Mungu juu yako, ninaachilia uwezo wa Mungu juu yako, ninaachilia rehema za Mungu juu yako. Biblia linasema kwamba naye Elisha akamwambia Eliya, sema chochote unatamani nikufanyie. Ninapoomba, ninaamini watumishi mko kwenye kona zenu, because adui ana sikio la kusikia na atasikia hii kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Hata kama utapitia moto, believe that there is God in heaven. Trust upon him at his time, at good moment. For the Bible says that he blessed Ibrahim after 25 years. You have not even gone more than 1 year. You have not gone even more than 6 months. But trust upon the Lord, because he is going to deliver you. He is going to work miraculously in your life.
The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Huyu dada huyu, njoo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sijui unaishi na nani. And I don't want to know. Sijui kazi unafanya. Lakini Mungu wako aonekane kuanzia leo. Mungu wako aonekane kuanzia sasa. Familia yenu yakahesabike kukupitia wewe. Familia yenu yakaheshimiwe kupitia wewe. Familia yenu yakabadilishiwe jina kupitia kwako. In the name of Jesus. Lord, I pray. Familia hii itaheshimika kwa sababu yako. Nimebariki mikono yako. Unapokanyaga, Mungu wako aonekane. Mahitaji yako yakatendewe, yakatimizwe kulingana na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nenda ufanikiwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naomba watoto wote waje hapa mbele. Watoto wote waje hapa mbele. Kwa sababu siku hii kuna jambo jipya Mungu anaenda kufanya ndani ya watoto hawa. Kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. For the Bible says, wacha watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Mungu, ninabariki watoto hawa. Ninabariki watoto hawa. Ninabariki maisha yao. Ninabariki maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki maisha yao. Lord, I bless their lives. Hawa ni watumishi wako. Hawa ni watu wako. Hawa ni watu wako. Umesema kwamba Bwana, watoto waje kwako kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Lord, I bless them. Magonjwa haitapata nafasi ndani yao. Bwana, roho ambayo inatembea yakiwinda watoto yasije yakaona watoto hawa, kwa sababu hawa ndio unaye neno nao Bwana kwa ajili ya huduma. Bwana, ninaomba kwa sababu ya watoto hawa, maisha yao yasibaki vile tena. Bwana, kuna watoto wako hapa, wazazi wao hawako hapa. Lord, I pray for them. Bwana, ukalinde wazazi wao, ukalinde watu wao. Kupitia watoto hawa mafanikio yakaonekane kwa manyumba zao. Yesu, kupitia watoto hawa moto ukawake ndani ya maisha yao. Bwana, adui anapowinda watoto hawa wasije wakapatikana, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Amen. I bless you. Mungu akubariki. Amen. Nendeni mkae. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa